Kwa nini wasanii wengi ni masikini ilihali wanafanya kazi kubwa inayoumiza kichwa na kujituma? Asanteni, tuambatane pamoja katika hili. Kazi inayofanywa na wasanii ni kazi ambayo kwa hakika inaumiza kichwa. Na hii ni kwa sababu ili sanaa iwe sanaa ni lazima kuhusisha ubunifu. Zifuatazo ni sababu kwa nini wasanii wengi ni masikini ili hali wanaumiza kichwa na kujituma. La kuzingatia na la kukumbushana ni kwamba kitakachofanya ulimwengu ukuthamini sio unachofanya, bali unachokifanya kuweza kuupa thamani ulimwengu. Kwa nini tunasema hivyo? Sababu itakayofanya wewe kutengeneza thamani ya kifedha au kiuchumi ni mbili. Ya kwanza, kuwapa watu thamani. Ya pili ni kuweza kutatua matatizo ya watu. Tuchukulie mfano, mtu ambaye anapaka rangi kucha ni mtu ambaye anaiongeza thamani kucha kwa muonekano. Hivyo ulimwengu utakuwa tayari kumlipa kwa sababu ya kazi aliyofanya ya kuipa thamani kucha, au labda kumnyoa mtu nywele ambazo zilikuwa zimekaa bila mpangilio zikapelekea muhusika asiwe na thamani, au labda mtindo wa kusuka ambao umeboresha muonekano na kumpa thamani muhusika. Ninakumbusha tena, kitakachofanya ulimwengu ukuthamini sio unachofanya, bali unachokifanya kuweza kuupa thamani ulimwengu. Sasa, ili wewe uweze kuupa thamani ulimwengu kupitia sanaa yako, cha kwanza ni lazima utambue wewe ni nani, kwani kwa kujua hilo itakupelekea kujua nini ufanye kwa wakati gani na mbele ya mtu gani. Wasanii wengi hawajui au hawatambui nguvu iliyo ndani yako, na hii utaigundua kupitia mambo kadha wa kadha. Kwa mfano, msanii anaweza akawa ameshambuliwa au kutumiwa ujumbe ambao sio rafiki kama binadamu kwenye mitandao ya kijamii au social media. Alafu kwa kutokujua thamani yake na yeye ni nani, ikatokea amejibu ule ujumbe kwa matusi mazito au labda kwa kumtishia mtu. Namna ya ujumbe wa mtu kama msanii au mtu ambaye anatazamwa na jamii kama kioo, atakavyokuwa anaitikia miitikio ya kushambuliwa na maneno ya watu, uzito wa mshambuliaji dhidi ya msanii hautachukuliwa kwa uzito mkubwa au hautakumbukwa sana kama vile ambavyo msanii atarudisha mashambulizi. Huo unaweza ukauona kama ni moja ya mfano wa mtu kujua kwamba yeye nguvu yake ni kubwa. Au mfano huo naweza nikaubadilisha na kuweka kwa kiongozi wa serikali. Kiongozi wa serikali atakapotoa kauli labda ya kumwambia mwananchi wa kawaida, wewe nitakula sahani moja na wewe nitakunyoosha. Alafu yule yule mwananchi wa kawaida akawa ametamka hiyo kauli mbele ya mwananchi mwenzie wa kawaida, unaweza ukaona uzito ni tofauti. Kuna kauli moja inaweza kumpelekea aliyeambiwa asipate usingizi, kwa sababu tayari wewe unajulikana ni mtu wa mamlaka. Kwa hiyo unayo nguvu ya kufanya kile ambacho umekitamka. Kwa hiyo hii inatukumbusha kwamba uzito wa matamshi, uzito wa matendo lazima uambatane na nini? Na nguvu ya msanii husika. Kwa hiyo kwa kujitambua wewe ni nani, una wito upi, itakupelekea kuweka nguvu nyingi kuyatekeleza yale ambayo yanapaswa wewe kuyatekeleza, ili ikujengee thamani kwako na kwa wanaokuzunguka, waweze kuwa na sababu ya kukulipa. Labda ni movie, labda ni mchoro, labda ni mziki na sanaa nyingine mbalimbali.
Kwani mtu aliyejua nguvu yake atajua thamani yake, atajua wapi ni soko, wapi sio soko, avae mtindo gani. Kwa sababu ukikutana na mashabiki wanaopenda kile unachokifanya, muda wowote hawatajua kwamba wewe upo kwenye mudi mbaya au upo kwenye mudi nzuri. Wanaweza kukuomba kupiga picha na wewe. Kama ulikuwa hujajiandaa kwa namna ya muonekano, unaweza ukafikiri kwamba itakuwa ni rahisi tu utawaambia hauhitaji picha kwa sasa, lakini hebu jaribu kujenga picha ni kwa namna gani wale mashabiki zako ambao walikuwa wakikupenda miaka mingi wamebahatika kukuona, wanaenda kukushusha daraja baada ya wewe kuonyesha kwamba huoni umuhimu wa kupiga picha pamoja nao eti tu kwa sababu hukujiandaa. Hii itatukumbusha moja ya mashairi yaliyowahi kusemwa na mwanamuziki wa hip hop akidai usuperstar ni mzigo wa mwiba, ukiubeba unaumia. Hiyo unaona kabisa kwamba kuna mazingira msanii analazimika kuwa namna fulani kwa ajili tu ya kuwaridhisha wanaomzunguka, kwa sababu amechagua kioo cha jamii, analazimika kuimulika jamii. Sababu namba 2, wasanii wengi hawajui sayansi iliyo nyuma ya sanaa wanazozifanya. Zipo driver kadha wa kadha au miongozo au nguvu ya kuendesha gurudumu la tasnia fulani, hususa ni hii tasnia ya sanaa. Sio ajabu kuona mke wa mwalimu mkuu wa shule fulani akawa anatumia simu ya gharama sana, na sababu ya msingi ya kutumia simu hiyo ikawa kwamba kwa nafasi yangu, kwa hadhi yangu, natakiwa kutumia simu ya kiwango hiki. Si kwamba ana matumizi makubwa au ana prosesi nyingi ambazo zitahitaji simu yenye uwezo mkubwa, hapana, bali ni kwa sababu ya hadhi. Hiyo inakuja kujenga hoja kwamba hadhi inaweza kuwa msukumo wa mtu kununua kitu fulani au kuishi mtindo wa maisha fulani ili afanane na hadhi yake. Basi hiyo ni moja ya driver ambayo inasababisha baadhi ya biashara ziweze kufanyika. Status driver, hadhi. Watu wengi leo tunaona wananunua simu, kwa mfano tuchukulie simu za iPhone. Sio kwa sababu labda ana matumizi mazito sana, labda yeye ni msanii anahitaji kushuti video ambazo zitasaidia kukuza sanaa yake. La hasha, anamiliki simu ile, wengi wao ni kwa sababu ya hadhi, anataka kufanana na hadhi yake, anatamani kujiona ni mtu wa hadhi fulani. Hiyo tunaita driver status. Lakini biashara ya sanaa je, inasukumwa na nini? Kama tumeweza kuona biashara ya iPhone au baadhi ya laptop na vifaa vingine imejificha nyuma ya hadhi. Watu wako tayari kugharamia fedha yoyote ili kulinda hadhi zao. Je, biashara ya sanaa imejificha kwenye driver gani? Na hiyo ndiyo sayansi inayoficha biashara ya sanaa. Biashara ya sanaa imejificha kwenye driver tunayoita feeling driver. Feeling driver ikiwa ina maana msukumo wa kihisia. Tumekuwa tukiona baadhi ya movie, ukiziangalia behind the scene utagundua walioigiza walikuwa wanacheka wakifurahi pamoja, lakini ukiangalia movie husika utaona baadhi ya vipande vilionekana mtu akinyanyasika au akipitia magumu ambayo pengine kwa kuitazama ile filamu ingeweza kukufanya wewe kutoa machozi. Sasa basi, ile nguvu ya hisia unayoipata kwenye kazi za sanaa ndiyo siri na msukumo wa biashara ya sanaa. Lakini je, ni kwa namna gani tutafanya huu mfumo uwe pesa? Tutagundua ni kwa namna ya kujitangaza, kwa sababu kuna watu biashara zao hazina msukumo wala mvuto wa hisia za mtu kufanya kununua. Chukulia mfano baadhi ya vinywaji kama soda, atalazimika kutafuta msanii ambaye anagusa watu wengi kwa hisia. Kupitia msanii huyo biashara yake itaonekana kwa umbali mkubwa na watu watapata sababu ya kununua au kuiunga mkono biashara hiyo. Hiyo itakuonyesha ni kwa namna gani Nguvu ya hisia inaweza kufanya watu wakagharamia pesa labda kwa kujitangaza kupitia biashara zao. Sasa kama mtu hakubahatika kujua sayansi iliyo nyuma ya sanaa, tuchukulie ni mwanamuziki, itamgharimu sana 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 kwenye kipindi hiki kuweza kusurvive. Miaka ya nyuma ilikuwa kanda mseto au album, mtu atalazimika kununua, iwe kwenye mfumo wa CD, iwe kwenye mfumo wa cassette. Atalazimika kununua kwa sababu hana namna nyingine ya kusikiliza mziki wako kwa uhuru. Lakini zama hizi miziki mingi iko huru kwenye internet. Hata kama wewe utaamua kwamba mimi sitauweka kwenye internet, wale walio wengi walioweka wanatosha kabisa kukata kiu ya msikilizaji, jambo ambalo litapelekea muhusika huyu asiyetaka kujiungamanisha kwenye kuuza mziki kwa mtindo huo wa kimtandao kubaki na hali ya umaskini. Na yote ni kwa sababu hajajua kwamba dhama zimebadilika. Mbinu ambayo angeweza kutumia haifanani na sayansi au msukumo wa biashara ya mziki kwa kipindi cha miaka hii. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba sayansi iliyo nyuma ya sanaa ni kwamba sanaa inauza hisia, inauza mguso, kumfanya mtu apate hisia fulani. Mbali na hapo,
Hakuna msukumo mwingine wa tofauti.